Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina badhalu nufusahum yabtaghuna fadlan min Allah salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumiddin, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo kwamba ameturuzuku. Miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa na ni wajibu kwa kila aliyepewa neema kama hii kusema alhamdulillah, ni neema kubwa ya Uislamu. Kadhalik neema ya pili, neema ya afya. Ikiwa wewe una afya yako, basi lazima useme alhamdulillah. Na neema ambazo kwamba za batini na dhahir. Nikisema neema za batin, mambo ambayo kwamba lau ungeyajua wewe labda ungekaa na mashaka ya maisha ama wasiwasi na presha zikakupiga, lakini kwa huruma na lutfi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala akazifanya ni batin. Kwa hivyo twashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala tena shukurani za dhati kwa neema mbalimbali, na neema zake hazihesabiki, huwezi kuzidhibiti, ni zote tuseme alhamdulillah. Ikiwa leo ni Ijumaa ya pili katika mwezi wa Dhulqaada, mwezi ambao kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliuzungumzia ndani ya Qur'an, na ni mwezi ambao kwamba ni miongozi katika miezi mitukufu, miezi ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alibainisha khairati zake, baraka zake, ili mwanadamu atakapokuwa yuaishi katika ulimwengu huu, zama hizi zikimpata aelewe yuko katika zama gani. Ni mwezi wa Dhulqaada, ikiwa kubwa ni mwezi ambao kwamba Waislamu ulimwengu mzima vichwa vyao huwa vinawaza watu kuelekea katika kawanda za haram. Ni miezi ambayo kwamba tunatimiza nguzo ya tano katika nguzo za Kiislamu. Sasa kila moja ambaye kwamba ameafikiwa kuelekea katika viwanja vya haram anawaza na kufikiria safari yake na namna gani atakavyokuwa ni mgeni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mawasimul khairat, ni mawasimul barakat, kwa maana usizichezee, ni chance ambayo kwamba unayo. Raha iliyoje! Juzi tulikuwa ndani ya Ramadhan tukielezana khairi za Ramadhan, tukielezana baraka za Ramadhan, tukielezana faida mbalimbali kuhusiana na Ramadhan. Shauki yetu na mahaba yetu kwa misimu ile ya khair, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada yake hataki kutukatisha na ile shauki, baada yake akatuletea misimu mingine ambayo kwamba ya khair. Kadhalika mja anaweza kujikaribisha vile vile kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuwa akijikaribisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikaingia Shawwal, mwezi wa khair, sasa tumo ndani ya mwezi wa Dhulqaada. Wewe kama Muislamu, tarehe yako lazima uitambue Tarehe yako lazima uijue. Hii nguzo ya tano ambayo leo insha Allah ndo itakuwa mada yetu, nguzo ya tano ya Uislamu, na ni hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma. To Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, bunia lislamu ala khamsi, Uislamu ni jengo ambalo kwamba limejengwa kwa nguzo tano, na siku zote jengo likiwa ni madhubuti na likawa ni thabit haliwezi kuvunjwa. Wangapi waliojitokeza na bado wanajitokeza na sai wako wanaupiga vita Uislamu, lakini ni jengo lililojengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, haliwezi kuvunjika. Ni maneno ya Mtume, bunia alislam ala khamsi, hizi nguzo tano haziwezi kuvunjwa. Wewe hatoka wana nguvu kiasi gani, wewe hatoka wa superpower kiasi gani, hizi nguzo zimejengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni jengo thabit, ni tofauti na majengo yetu ambayo kwamba tunayo. Majengo yetu tuweke jazilzala, mtetemeko, huanguka kwa sababu foundation yake, msingi wake hauko thabit. Lakini ukija katika jengo la Uislamu ni uliokamilika, jengo lililopambika, jengo ambalo kwamba ni madhubuti, ni vigumu mtu yoyote aje alivunje. Jambo la kwanza ni shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Miongoni mwa misingi ya Uislamu ni kushuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika wa ashhadu anna Muhammada rasulullah, ushuhudie kwamba Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo hadithi ya Imamu Ahmad katika mapokezi yake anasema, la yukmilu imanu abdin wa in amana bihi hatta yu'mina bi Muhammad. Lau wewe utatamka shahada tu peke yake, usiseme wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, unaambiwa la yukmilu imanu abdin, haiwezi kukamilika imani ya mja hatta yu'mina bi Muhammad, mpaka umwamini na umfate Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni aya kamili iliyoko katika Suratul Imran, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa nyinyi mnampenda Allah nifateni mimi Muhammad, yuhibbukumullah, Mola atawapendeni. Kwa hivyo miongoni mwa misingi ya Uislamu ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hapo naanza kujenga Uislamu wako. Pili, wa iqamati sala, ni kusimamisha swala. Unaposimamisha swala umesimamisha Uislamu. As-salatu imadu ddin, swala ni nguzo ya dini. Faman aqamaha faqad aqama ad-din, yoyote mwenye kuisimamisha swala hakika ameisimamisha din. Waman hadamaha faqad hadama ad-din, na yoyote mwenye kuivunja ukawa huiswali, unaswali unavyotaka, Uislamu wako na uvunja vunja. Hiyo ni nguzo ya pili. Ama nguzo ya tatu, ita zaka, ni kutoa zaka. Zaka kazi yake ni nini? Ni tutahirukum wa tuzakikum, ni kuwatahirisheni na kuwatakaseni, ima ni maradhi, ima ni madhambi. Ndo kazi ya zaka ambayo kwamba ni nguzo ya tatu. Ama ya nne, wasomi Ramadhan, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tageti yake ni nini? Lengo lake ni nini? La'allakum tattaqun, mtakapofanya ibada ya Ramadhan hakika mtaniogopa. Ya tano, Mtume alayhi salatu wassalamu akamaliza nayo wa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila, ambayo ni mada yetu leo, ni kuhiji na kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, liman istataa, kwa mwenye uwezo.
Ima uwezo wa afya, uwezo wa fedha, wewe umefaradhiwa juu yako kwenda kuhiji nyumba ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nguzo ya tano ambayo ni muhimu katika mujitama wa Kiislamu, ambayo nguzo hii tukiizungumza tutampata ndani yake Sayyidina Ibrahim. Nguzo hii tukiizungumza ndani yake tutampata Sayyidatuna Hajara. Nguzo hii tukiizungumza ndani yake tutampata Nabiyuna Ismail alayhi salam. Ni nguzo ambayo kwamba imebeba tarehe ya Kiislamu, ni nguzo ambayo kwamba imebeba mahaba ya kupokea Mola Subhanahu wa Ta'ala wageni wake wanapomwelekea, na ni nguzo ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia yoyote mwenye kuitekeleza anapandishwa daraja na anakuwa katika minal muqarrabin mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, anayetekeleza atakuwa ni katika minal maghfurin, watu waliosemehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tatu, yoyote mwenye kuitekeleza nguzo hii ya tano ya hija basi hana malipo ila malipo yake ni pepo ambayo imeandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni nguzo kubwa, wewe uitambue, uijue. Saa zingine uweza ukasema hii nguzo inahusu wale wenye uwezo. Wewe ukiwa na fikra hii ni nguzo inayohusu wenye uwezo, je, hufai kuisoma? Je, hufai kuielewa? Yale hayatuhusu. Masala ya kutoa zaka sisi hatuna, aliyokuambia ni nani? Ni lazima usome uelewe, kwa sababu suala la ibada Mola Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi haangalii mfuko wa mtu. Wangapi walioenda hija na hawana pesa? Wangapi walioenda hija si kwamba ni matajiri sana? Ni lazima usome nguzo hii, uwe unaifahamu, uwe unaielewa, ili ikifika mawasim kama zama hizi ambazo kwamba tumo, ujue Waislamu ulimwengu mzima, nchi mbalimbali wanaelekea kwenda kutekeleza nguzo ya tano ambayo kwamba wa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ameibainisha na kuieleza nguzo hii ya tano. Alimwambia Sayyiduna Ibrahim alayhi salatu wassalam, baada ya kuwa ameijenga akaikamilisha, ambapo hapa habari zake ni kubwa. Kitambo Ibrahim aijenge mpaka ikamilike, ni habari nyingi sana zilipitika, lakini tuangalie hii nguzo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Ibrahimu alayhi salam, ushaijenga nyumba yangu, sasa tangaza, waite. Na kipindi hicho Mola Subhanahu wa Ta'ala yamwambia Ibrahimu kutangaza, hakuna ma microphone, speaker hakuna, sauti yake ni ndogo. Anamwambia ya Rab, nitatangaza vipi ulimwengu mzima unisikie sauti yangu waje kuhiji nyumba yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola alimwambia Ibrahim, wewe tangaza, wama alaina illa albalagh, wenye kufikisha sauti ni sisi, wewe usiwe na kubabaika kokote, bali tangaza. Ibrahimu alayhi salam akasimama na kutangaza, na ninanukuu maneno ya Mola ndani ya Qur'an, anamwambia waadhin fi nnasi bilhaji, waadhinie, watangazie watu kuja kuhiji nyumba yangu. Ukishatangaza pamoja na sauti yako wewe unaona ni ndogo, ya atuka rijalan. Angalia kundi la kwanza Mola analolisema, ya atuka rijalan. Ukishatangaza watakujia wengine kwa miguu. Kuna watu kipindi hicho, tuzungumzie hija ya zama hizo kabla ya hija ya sasa. Watu walipokuwa wakitekeleza hija zao, watu wakitoka majabalini wanakata masafa, misitu. Licha sasa ukienda mashallah, mataa kila sehemu, barabara ziko sawa sawa, twapanda mandege kwa raha. Tuzungumzie hija ya watu wa zamani. Mola anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akinukuu maneno ya Sayyidina Ibrahim, ya atuka rijala, Watakuijia kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na juu ya vipando viliokonda, wako tayari kuja kutekeleza ibada ya tano. Wengine hutoka mbali, chakula kiwaishie njiani, wanyama wengine hufia barabarani kwa safari kuwa mrefu, wamekonda, lakini hawatotizama hilo. Wao watatizama twaenda kukamilisha nguzo ya tano ambayo ni nguzo ya Kiislamu. Wa ala kulli dhamirin, Mola akamalizia maneno ya atika min kulli fajjin amiq, watakujia wewe, watakuja kwangu mimi, watakuja kuzuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli fajjin amiq, katika pambizoni mwa ulimwengu. Pamoja na sauti yako hiyo ndogo Ibrahim, lakini wama alaina illa albalagh. Na Sayyiduna Ibrahim akatangaza, leo ulimwengu mzima unatambua suala zima la kuzuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa munadi wa Sayyiduna Ibrahim. Kwa hivyo sote tushatangaziwa, sote tunazo habari, waadhin fi nnas bilhajj, sote lazima twende tukahiji, tushatangaziwa na tuna habari hiyo. Lakini nguzo hii ina takhfif, si kwa kila aliyesikia mwito akaitikia, si kwa kila aliyeitwa ukasikia lazima uende ukahiji. Yaweza kuwa afya yako haikuruhusu kwenda kutekeleza nguzo ya tano, yaweza kuwa mfuko wako hakuruhusu kwenda kutekeleza nguzo ya tano. Mola Subhanahu wa Ta'ala akayaweka vile vile sawa ndani ya Qur'an. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an akimwambia Ibrahimu alayhi salatu wassalam, hawa watu watakapokuja kwangu mimi kwa mkusanyiko mkubwa ambao kwamba watakaokuwa kipindi hicho na sasa, basi kunao ambao kwamba watakuwa hali zao ni dhaifu, kunao ambao kwamba afya zao zitakuwa ni dhaifu, lakini lengo kubwa wamekuja kutekeleza hija ya tano, kutaka msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Suala, watu paka waende wakaizuru nyumba ya Kaaba, kuna nini? Kuna lipi? Mola alipotaka kumuumba binadamu aliwaita malaika, akamwambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, nataka kuumba kiumbe nikiweke duniani. Malaika tunajua sote maneno walimjibu Mola, wataka kuleta kiumbe fisadi, chenye kumwaga damu, chenye kuua. Mola akamwambiaje? Inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua nyinyi msio yajua. Malaika wakaona kama wamemkosea Mungu adabu, ili kumridhisha Mola wakaizunguka arshi yake mara saba. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, basi teremkeni katika mgongo wa ardhi, mjenge msingi wa Kaaba umewekwa na malaika, msingi wa Kaaba umewekwa na malaika. Bali Sayyiduna Ibrahim yeye amekuja kuinua ule msingi. Sayyiduna Ibrahim amekuja kuinua ule msingi, na Kaaba ilivunjika wakati wa tufan, zama ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Ye Ibrahim akaja akainua, lakini asili ya nyumba ya Kaaba imewekwa na malaika, na wakaja wakaijenga kwa amri ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walipomaliza kuijenga, Mola akawaambia, basi hiyo nyumba yangu waja wangu watakapokuja kuizunguka kama mlivyozunguka arshi yangu ili muniridhishe, basi na mimi Mola nitawasamehe madhambi zao. Ndio ni hadithi ya Abi Huraira anasema kutoka kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man hajja hadha albayt falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumin waladatuhu ummuhu, yoyote atakayezuru nyumba ya Allah akawa hajafanya ndani yake rafath. Maana rafath nini? Kuwa na maneno machafu, ama kwa lugha nyingine ni maneno ambayo kwamba unaweza kuyatamka ukiwa na mke wako katika tendo la ndoa.
Falam yarfuth, akawa hajafanya rafathi ndani yake. Walam yafsuq, akawa hajafanya fiski. Maana fiski nini? Ni mtu kufanya dhambi bila haya, bila kuogopa lolote, wala hajali, yafanya dhambi wazi wazi. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, anarudi kama siku alivyozaliwa na mamake, hana dhambi lolote, atakuwa masamehewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hiyo nyumba tumewekewa, hiyo nyumba tumewekewa kwa sababu hiyo. Ukiwa na uwezo haraka haraka uelekee katika kutekeleza ibada ya tano ambayo kwamba wa hajjul baiti liman istataa ilayhi sabila. Tuna safari mbalimbali, utapata mtu mashallah anaenda holiday sehemu ambayo kwamba anayoitaka, nchi ambayo kwamba anaitaka, labda gharama anazozitumia za kuwa ni mara mbili ya kuelekea hija. Suale za kasema nenda hija kufanya nini? Kwani huko sinaona watu ni wengi tu, watu zunguka tu ile nyumba. Ni makosa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman kafara, wewe una uwezo na umetangaziwa habari ya hija ukakufuru na kuipinga, waman kafara, na ukaipuza, Mola anakuambia fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, Mola ni tajiri, mali zako hana haja nazo, bali wewe ukitekeleza ibada ya hija wajisaidia wewe, humsaidii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna sahaba moja walikuwa amekaa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume katika kueleza masala ya hija anasema hija ni faradhi juu ya kila Muislamu kwa umri wake wote ahiji mara moja. Yani ile mara moja, ukishaenda mara moja kisha iliyobakia ikawa ni tatawwu, huwa ni sunna. Yani ukishahiji wewe mara moja, iliyobaki huwa ni sunna. Sahaba moja akamwambia, ya Rasulullah, je, nikihiji tena? Mtume kabla hajasema ni sunna akasema, je, nikihiji tena? Mtume akanyamaza. Je, nikihiji tena ya Rasulullah? Mtume akanyamaza. Mpaka mwisho Mtume akasema, lau utahiji mara moja usihiji tena basi ni sunna. Alafu msiulize ulize sana, kwa sababu wameangamia waliokuwa kabla yenu kwa masala mengi. Nyinyi chukueni ibada yenu kupitia mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtosheke na kile ambacho kwamba mimi nimewambia. Haya ni majibu Mtume alimwambia yule sahaba. Lau Mtume angesema naam, ingekuwa kila mwaka ni faradhi uende hija, ingekuwa kila mwaka ni faradhi uende hija, lakini ina takhfif, hata kwa mwenye uwezo ukienda mara moja basi huwa imetosha. Na ni sunna, ukiona mwenzako hajaenda umpeleke na thawabu utapata. Usiwe wewe peke yako umejitosheleza, ni mimi kila mwaka, mimi kila mwaka. Masahaba wako namna hiyo, na si mafundisho ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Babako hizo ukamwendea ukampeleka, mamako ukampeleka hija, ndugu zako ukawapeleka hija, marafiki zako ukawapelekea hija, lengo litimie la kukamilisha nguzo tano ya Kiislamu. Na suala la hija, Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia, jamani, mkisikia habari za hija fanyeni haraka kuitekeleza. Hadithi ya Ibn Abbas, taajjalu ila alhajj, fanyeni haraka kutekeleza ile hija, fa inna ahadakum la yadri ma yahduthu lahu, kwa kuwa mmoja wenu hajui kitu gani kitakachotokea. Uwezekano huko, afya iko, safiri ukatekeleze ibada ya hija, kwa sababu itafika wakati utatamani kutekeleza ibada ya hija na usiweze. Jana nikiwa na ndugu yangu tukishauriana masala ya hija, tukichambua hii hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalamu alipoeleza suala la watu kukimbilia kutekeleza ibada ya hija, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni balighi fi kalamihi, maneno yake yana upeo na maneno yake Aliyazungumza wakati ule na atafanya kazi na kiyama saa. Itafika wakati watu wabaniwe, hata kama una uwezo wa fedha, una pesa zimekujaa, hata kama ni kesho ndege iko, huwezi kutekeleza ibada ya hija. Leo utasikia Kenya tutaka watu fulani, utasikia Uganda tutaka watu fulani, utasikia Tanzania tutaka watu fulani. Yaani imekuwa ni hija ya kipimo, watu wanapimiwa tofauti na zamani. Zamani yani mwezi huu imebakia siku 4, imebakia siku ngapi, waweza ukabuku na ukaenda zako. Lakini sasa kila zama zinavyokwenda tunafanywa nini? Tunabaniwa. Hata miaka ya nyuma kuna kipindi maradhi yameenea Nigeria, kama sijakosea, pia na wao wakabaniwa kwenda kutekeleza ibada ya hija. Turudi kwa maneno ya Mtume, anatuambia taajjalu ila alhajj. Wakati kama huko ndugu yangu, patiliza. Leo inatolewa budget kuanzia Muharram, sasa hii huwezi kubuku, inatolewa kuanzia Muharram. Watakaoenda hija ni watu kadhaa. Angalia maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe usipuzie wakati huko, uwezo huko, fanya haraka kukimbilia kutekeleza nguzo ya tano ambayo kwamba ni nguzo ya hija, ambayo kwamba imebeba tarehe ya Kiislamu. Leo wangapi wana uwezo maal asaf hawafikirii Uislamu wao? Wangapi wana afya zao maal asaf hawafikirii ile afya. Mtume anasema kwenye hadithi mashuhuri, patiliza ubarobaro wako kabla ya uzee wako, patiliza utajiri wako kabla ya kuwa fukara, patiliza wakati wako wa faragha kabla hujapata shughuli. Lakini sisi haji imebaki kwenye Qur'ani na kuisoma kama aya, hata kujifundisha, hata kulichukulia manani inakuwa ni wavivu, si sawa kwa Muislamu. Bali zikifika zama hizi ni tukimbilie, tujipe hamu na kusisitizana ili twende tukatekeleze ibada ya tano. Hii ibada ina fadhila nyingi, hii ibada ina daraja nyingi. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hadithi ya Abi Huraira anasema al-umratu ila al-umra kafaratu lima bainahuma, wewe ukifanya umra mpaka umra ingine unasamehewa madhambi yaliyokuwa hapo katikati. Kisha anasema walhajju mabrur, na hija ambayo kwamba Mola ameikubali, laisa lahu jazaa illa aljanna, haina malipo isipokuwa pepo. Angalia chansi nzuri kama hii ambao hujajaliwa mwaka huu, labda umekosa nafasi, hakikisha mwakani insha Allah nafasi zikiwepo, jina lako liweke mapema ili uingie katika watu watakaopata haji mabrur na kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nimalizie na kisa cha wanawake waliomfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, mwambia ya Rasulullah, na sisi tunataka kwenda vitani kupigana. Ilivyozoeleka ni wanaume wenye kwenda viwanja vya vita na kupigana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kupata shahada. Wanawake kwa kuwa na wao wanataka wawe na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watambuliwe himma yao katika kuitumikia dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, wakawa na wivu, kwa nini sisi hatuendi vitani? Wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza ya Rasulullah, kwani sisi hatuna vita? Na sisi tunataka vita, tunataka jihad kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Mtume akamwambia mnayo vita, alaykunna aljihad, vita mnavyo, lakini jihadi yenu la qitala fihi, hakuna kupigana ndani yake. Wanawake wakasubiri Mtume amwambie nini, akamwambia al-umra wal-hajj, kufanya umra na kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wake zetu, mama zetu, madada zetu wakiwa wana uwezo, hija ya jihadi yao kubwa ni kwenda kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, imma ni umra, imma ni haji. Kwa hivyo si wewe tu mwanamume, angalia mama amefanya hija na ujue ni jihadi yake, dada amefanya hija ujue ni jihadi yake. Ikiwa uwezo huko, basi mwandalie aende akazuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Nikimaliza hotuba yetu, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye anasema atakayejitolea afya, muda wake, fedha yake, huyu atakutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithul Qudsi dhiyaan, atakuwa huyu bwana yuang'ara, kwa sababu hiyo ni safari ni mrefu na yatakana moyo na ni wakati. Ni hasara umepeana wakati wako, hija yako imekuwa ni ya riaa, hija yako imekuwa ni show, hija yako imekuwa ni kujipiga mapicha, itakuwa ni hasara. Hija yako iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Jamani, fanyeni ibada ya hija na umra lillahi, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni nguzo ya tano. Hii ni nguzo ya tano. Tukijaliwa insha Allah, Ijumaa ijayo tutakuja kueleza ni mambo gani yaliyokuwa huko hija. Watu wanakusanyana, tunaenda, ni vitu gani vilioko hija mpaka watu wahimizane, watoe mapesa, watoe nyakati zao. Tutakuja kuviangalia moja baada ingine. Tutamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa hao watakaotekeleza nguzo ya hija kabla ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Atujalie Mola Subhanahu wa Ta'ala wale tayari washatekeleza hija zao ziwe ni katika hijjatul mabrur, na awape malipo yao malipo ya janna, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.